Tulikubaliana kuwa wananchi watanufaika na utunzaji wa mazingira katika maeneo haya, kwa maana ya kunufaika katika upatikanaji wa kuni, watanufaika pia katika vyanzo vya maji vilivyopo katika eneo hilo. Pia mifugo itakuwa ikikatiza katika maeneo yote ya mapitio ya mifugo iliyoko katika eneo hilo. Lakini pia ukamataji wa mifugo ni vijiji ndio vilikuwa viwajibike katika hilo, kwamba swala lolote la uharibifu katika mazingira hayo, basi kulikuwa na kamati tulizoziunda kupitia vijiji vyote ambao wao ndio watakaohusika katika kusimamia uhifadhi huo na kuepusha matatizo yoyote yanayoweza kuathiri hifadhi hiyo. Lakini sasa taratibu hizo zote zimekiukwa, hatuna ushirikiano na wakala wa misitu, hatuna chochote tunachoweza kuambiana. Ina maana yake ni kwamba sasa wao wamekusha kuwa mbali na sisi serikali. Kwa maana hiyo wananchi wamenyanyaswa sana. Kwa mfano, wengine wamekuwa wakikamatwa porini, wanazuiliwa mifugo siku nzima, mifugo haiachiwi na wanatozwa pesa, pesa ambazo sisi hatujajua utaratibu gani uliotumika katika kuwafainisha hao watu, kwa sababu sheria hizo hatujapatiwa sisi vijiji washirika tuliotengeneza hifadhi hiyo. Hifadhi hiyo sisi tulitengeneza kwa madhumuni kabisa ya kuleta manufaa katika jamii, yaani kuleta mvua na uoto wa asili kuendelea kuwepo katika maeneo hayo, lakini hatujatengeneza hifadhi ya kuja kuwanyanyasa na kuangamiza wananchi. Sasa hivi wananchi wanakamatwa, wengine wanachukuliwa mamilioni, wafugaji wanauza mifugo yao katika maeneo wanaokamatwa, wengine wanapigwa. Sasa kwa maana hiyo wananchi hao wameleta malalamiko katika serikali yangu ya kijiji. Tumekuja kujadili na kuthibitisha kabisa kwamba kuna unyanyasaji mkubwa unayofanyika. Kupitia mkutano mkuu wa tarehe 25 mwezi wa 4 2022, juzi mwezi uliopita, tuliazimia kwamba sisi hatuna uhitaji na hifadhi hiyo, kwa sababu sasa imekuwa jehanam na sehemu ya maangamizi kwa wananchi wetu. Wengi hawakufidiwa hata mashamba, walikuwa na mashamba. Sisi, mimi kama Partimbo nimeweza kuwafidia watu makazi, watu walioondolewa katika maeneo hayo, na mimi kuwapatia maeneo ya makazi, lakini maeneo ya kilimo kwa wale wote wenye maeneo ya kilimo sijapata maeneo ya kuwafidia. Kwa maana hiyo wananchi hao wanaendelea kulalamika na kudai haki zao, lakini haki ambazo hazionekani mpaka sasa. Sisi azimio la mkutano mkuu wa kijiji cha Partimbo ni kwamba tunajiondoa Partimbo kama Partimbo katika ushirika wa eneo hili. Hatuhitaji kuona eneo ambalo wananchi wanaumia na kuteseka katika mazingira yao ya kijiji, na eneo hilo lipo katika maeneo ya makazi. Unaweza kukuta makazi mengine ni hatua 10 tu kutoka katika uso wa hifadhi kwenda kwenye makazi ya watu. Mbuzi wataachaje kuingia? Ndama wataachaje kuingia? Hata ng'ombe wakipotea wataachaje kuingia pale? Na ng'ombe hawaharibu uoto, wanakula majani, hawachomi wala hawakati miti. Sasa kwa maana hiyo sisi serikali ya kijiji kupitia mkutano mkuu wa kijiji cha Partimbo tunasema tunajiondoa rasmi na tumeandika miutasari katika eneo la hifadhi hiyo. Hatuna uhitaji nayo tena kwa sababu sio rafiki na jamii yetu tunayeiongoza sisi. Sasa kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji nasema mimi sitaki kuona wananchi wangu wanateseka kiasi hiki. Nasema tunajiondoa na hatuna uhitaji wowote katika hifadhi hiyo. Tutaendelea kuishi salama kama wananchi huru wenye amani. Hatuhitaji kusikia. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa vyombo vyovyote vya juu vitakavyosikia sauti hii, sisi kama mamlaka halali ya kijiji kupitia serikali zetu na mikutano yetu ya wananchi tunasema wana wameazimia hatuna uhitaji na hifadhi na ushirika wa vijiji vilivyounda uhifadhi wa jamii wa mlima wa Simu.
Sheria kandamizi kwa wananchi zifutwe na Mheshimiwa Rais. Haya ni mateso, ni manyanyaso makubwa sana. Hifadhi hii haihitajiki na ilifosiwa kuletwa hapa. Hatukukubali tangu mwanzo mpaka kwa sasa hivi.
Aja tukaondolewa maeneo yale kuhusu kwamba yeye eneo imekuwa hifadhi, tukaondolewa pale. Sasa hivi hatuna mashamba, tulikuwa tunalima pale, tunafuga hapa hapo, na sisi ni wazaliwa wa pale. Kwa hiyo hiyo milima imetuathiri. Mimi mwenyewe hapa nimewahi kulimishwa mara tatu, sipewi risiti, wamenilipisha zaidi ya 1,200,000.
Nikinteseka kata naado naleng. Kiata taata nji nkera naata kuiti neetigilate te kwa ajili ele doinyio.
Hifadhi hii iko ndani ya jamii.
Iko ndani kwenye maboma, inatukamatia ng'ombe, na zile ng'ombe tunaambiwa kwamba hizi ng'ombe tunakamata tunapeleka kwenye shimo la taka.
2017 kuanzia hapo hatukufidiwa, tumenyang'anywa bila fidia aina yoyote. Tunateseka, tunategemea kulima hapo ndio tupate kula. Sisi ni wakulima. Shamba hilo tangu limesimamishwa mpaka leo mimi sina shamba, sina pa kufanya kazi, nimebaki watoto wa kusomesha kwa kutegemea shamba. Hatuna makazi ya kufanya sasa hivi. Mheshimiwa Rais, huko ulipo, tunaomba utusikilize kilio cha wananchi. Tunateseka. Mlima wa Simu Kiteto.
Na tunaazimia jambo hili kwamba mimi kama mdau wa maeneo hayo nitarudi kwenye eneo langu mpaka nitakapopewa fidia ambayo itanitosheleza ili nikapate eneo lingine, ndipo TFS iendelee na uhifadhi huo ambao wameweka pale.
Hiyo walikuja wakatoa taarifa kwamba hawa watu walioguswa basi serikali za vijiji zitajipanga kuwafidia, kwa sababu hata vikao vingi tulivyovikaa na viongozi wa wilaya na viongozi wengine wa TFS walidai kwamba mamlaka wao ya kuwafidia ni serikali za vijiji zinafidia, lakini mpaka toka mwaka 2017 hakuna mtu aliyefidiwa, na mimi eneo langu liliwahi kujengwa na jamii mpaka leo, na kila nikifuatilia naambiwa fidia ni serikali ya kijiji, ndo serikali ya kijiji chako husika ndio inafanyaje, ndio inafidia.
97 nalilima na sijasoma na sina kazi yoyote. Leo mpaka sasa hivi na miaka 6 nimekuwa omba omba. Mwenyewe nimeharibika macho kwa sababu ya hiyo hasira ya Mlima wa Simu na sijafidishwa kitu chochote. Kwa hiyo Mama Samia, naomba uliangalie hilo. Hatutaki hiyo hifadhi. Mwaka huu tutalima, waje watuue hapo hapo.
Eneo lile la hifadhi lilipatikana kutokana na vijiji kulitoa, na lilikuwa ni eneo ambalo wengi walikuwa hawajalipata kihalali. Kwa hiyo vijiji ndio viliamua kulitoa ili kuweza kuhifadhiwa eneo hilo. Lakini pia ukilifuatilia eneo vizuri, ni eneo la mlima ambao hata ukifuatilia kwenye sheria ya mazingira ni maeneo ambayo hayaruhusiwi kufanya shughuli za kibinadamu kutokana na madhara ambayo yanaweza kutokea kutokana na kufanya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo kama hayo. Hifadhi ikishaanzishwa, endapo kuna mabadiliko yoyote yanayotakiwa kutokea kwenye hifadhi hiyo, aidha kuchange, kama kunatakiwa kubadilishwa jina, kubadilishwa ukubwa wa hifadhi, chochote kile, kama ilivyoanzishwa na kutangazwa kwenye gazeti la serikali, lazima mabadiliko hayo pia yakishafanyika yarudi kwenye kutangaza kwenye gazeti la serikali ili ifahamike kuwa kuna mabadiliko yametokea kwenye hifadhi hiyo. Tunaweka mabango. Haya mabango tunakuwa tumeandika maneno ya tahadhari tofauti tofauti kuonyesha zile shughuli ambazo haziruhusiwi kufanywa ndani ya hifadhi. Mfano, bango unaweza ukakuta limeandikwa huruhusiwi kuchoma moto, huruhusiwi kuchungia ndani ya eneo la hifadhi, huruhusiwi kulima ndani ya eneo la hifadhi. Maana yake ni nini? Tukiwa kwenye doria zetu, tukiwakamata watu wanafanya shughuli hizi, wote tunawachukulia hatua, iwe ni mtu anachunga au ameingiza mifugo au mtu ameingia kwa sababu ya shughuli zilizokatazwa, mfano kilimo, pia wote tunawachukulia hatua.